Bwana, mwendo ni ule ule, mwendo wa bata, mwendo wa bata, mwendo wa bata. Katika episodi ya tano ya sita katika picha safi smart bomba kabisa ukweli hapa wanaita The Swordman Detective. Ngoma nazidi kutambaa mitamboni bila mashaka, sambamba kabisa nami wananiita Mr. Golden Voice, sauti ya dhahabu, sauti ya mfalme wa kwanza mwenye vidole sita Tanzania. Niite baba la baba kutoka pale pale Chimpaswa kichwa timu ya taifa. Wale wakali wa burudani ndani na nje ya Tanzania, itifaki imezingatiwa. Namba zetu za simu ziko chini ya maandishi makubwa yaliyoandikwa PK 0753657787. Hizo ndo namba zetu halali kabisa za simu. Jipatie huduma kutoka kwetu bila wasiwasi wowote kupitia WhatsApp. Unapata series pamoja na single movie mbalimbali. Sizoni zote kali za Kichina zilizotafsiriwa na DJ Six Fingers zinapatikana kwenye WhatsApp kupitia 0753 65 77 87. Usisahau kuniita The King, niite baba la baba, na pia usiogope kuniita mnyama wa nyamani. Mavidoleni, habari ya mujini, habari ya jumbani yako ye baba. E bwana, twende katika episodi ya sita. Baada ya kumaliza episodi ya tano, hatimaye episodi ya sita inakuja hii hapa kama ifuatavyo, ikiwa chini ya udhamini mkubwa kabisa wa Kiss Studio. Hawa wanapatikana Kijenge ya juu pale, bwana mdogo anamuita Bata Boy kutoka Kiss Studio, Kijenge ya juu pale CCM pale Kijenge ya juu unapata Kiss Studio. Lakini pia chini ya udhamini mkubwa Willy Mbilizi kutoka kule ndani ya United States of America, sehemu moja wanaita Georgia Clarkston, Atlanta Georgia Clarkston pale Memorial Drive, hapo ndo sehemu wanapatikana ndani ya United States of America. Pole sana watu wote, pole dunia nzima kwa maradhi ama kwa ugonjwa mlipuko, ugonjwa wa corona. Kikubwa ni kuchukua tahadhari zote ambazo tunaelekezwa na madaktari pamoja na wataalamu wa afya, kunawa mikono kila wakati kupitia sabuni na maji safi na salama. Lakini pia bila kumsahau binti mrembo wanamuita Blacksmith. Katika Instagram andika Blacksmith. Huyu ni mtoto Mr. Willy Mbilizi kutoka kule United States of America, na pia unaweza kufuata katika YouTube channel yake kufahamu mambo mbalimbali kuhusiana na urembo. Ingia katika YouTube, subscribe, kisha uweze kukutana na video mbalimbali ambazo tayari amekwisha kukuwekea. Asante sana kwa kuwa nami kuanzia mwanzo wa episodi ya kwanza mpaka sasa tuko katika episodi ya sita. Jamaa anaambia binti pole sana, ameshamaliza tayari. Sasa kabaki anampuliza tu pale. Tulishia hapa wakati binti anamwangalia kwa ukaribu zaidi. Binti akawa anamwangalia bwana mdogo kwa ukaribu sana, wanamuita detective Abuzi. Babake alikuwa ni mtu mmoja hatari, ni detective lakini alikuwa ni detective mwenye mashwati. Ila yeye ni detective lakini hajajifunza mashwati. Anaamini karibu na ukweli ni karibu na kifo, na hapo watu wengi wako wanataka kujua ukweli, kwa hiyo watamlinda yeye. I say, kajikuta anamwangalia binti. Ghafla jamaa yangu anaharibu. Jani angalia. Kaleta vitu kwa ajili ya Jen. Zao.
突然来，
Mbona uko hapa?
怎么没人啊？
Vipi? Kwa sikujua kama hamna mtu yeyote chumbani hapa. Kama huko kigumizi kingi. Jiani akaondoka zake. Basi binti yeye akuona tabu sana kwa yote ambayo ilitokea. Anaweza kutulia huku. Wakati wa mzee mzima baba la baba naye alikuja huku. Binti alikuwa na choma zake kitoweo nini, si unajua tena eh? Babu alikuja. Huyu babu ni mtu mwenye mashwati kubwa sana pia. Yeye ni ombaomba, wao wanamuita old beggar. Binti akawa na choma zake kitoweo. Yeye ni mtu ambaye anafahamika kwa mauaji. Ni mtu anayejulikana kwa mauaji. Sasa chali yako akaja kwa Buzi.
Jian,
我有个问题要问你。
anasema nina swali kwa ajili yako. Nataka uniambie ukweli kuhusiana na hili. Tafadhali uliza.
把那盏
Vipi? Zhang Shiqiu unakapenda au? Jamaa anasema mimi
完了，
au una shida gani?
没跑。
Nilikuwa sawa, nilikuwa sawa tu. Zawe, umeelewa vibaya, hakuna kitu kati yetu ujue.
他有人要杀，
Ni kwamba tu kuna mtu alitaka kuniua na yeye alikuja chumbani kwangu kunisaidia.
根本
Akaambia ndio, lakini kuangalia wewe naona si sahihi.
他看我那是因为
Aliniangalia mimi kwa sababu nilikuwa najua labda ni mvamizi. Sasa ambia mna jinsi ambavyo ulivyokuwa unamwangalia binti, mlivyokuwa mnaangaliana, kuna kitu hasa.
不对，那个眼神，
Yaani lazima kuna kitu, haiwezekani, haiwezi kuwa bure.
那是因为
Ambia nimekuelewa basi, kwa sababu huyu binti ni mvamizi.
犀利个屁！
Ana macho mazuri, amekuangalia vizuri na vile vimacho vyake, lazima uteleze tu. Yaani akikuangalia kama pozi, akikulegezea legezea hivi, kama wewe ni mwanaume wa kweli lazima ukapende tu.
什么一身
Ambia sasa ni kitu gani? Unajua mimi sijui mashwati. Sasa anataka kufanya hivyo kwa sababu gani? Akamwambia Jian, hiyo ni idea ya kuumiza sana, tena ya ajabu.
法可太……
Sikiliza mwanangu.
你知不知道你自己长得？
Hivi unajua wewe ni mrembo kiasi gani? Yaani wewe ni mzuri kiasi gani?
别管
Wewe ni handsome. Usinilaumu mimi.
这个女杀手，
Huyu binti ni mvamizi. Ila sio rahisi sana kuwa naye. Aya. Zao, nielewe mselangu.
人家救了我，
Amenisaidia, kwa hiyo nilitakiwa kumlipa wema wake.
倒是好的。
Basi ni vizuri kwa sababu umefanya hivyo, lakini ni mtu hatari katika masharti ya hii dunia. Inabidi uwe makini vya kutosha. Sasa
珍藏啊，
ambia chastity gani? Ambia chastity yako iko tayari. Ambia na maana hujui. Ha.
杰兄，
Jiane, ngoja tufanye hivi.
今天晚上起，我
Mimi kuanzia sasa hivi nitalala hapa katika chumba chako. Nitaulinda usalama wako, yani nitahakikisha usalama wako. Je, anasema sawa?
跟我睡，条件
Anaambia utalala na mimi. Lakini nataka uniahidi kwa sharti moja tu. Sharti gani? Akaambia sogea.
我不许说展姑娘什么了。
Usiseme chochote kwa Miss Zan. Sawa eh?
鸡好像熟了。
Kuku kaisha tengenezwa tayari, twende tukale. Zao niko serious. Kuku ananukia huyo, ni mtamu lazima.
好香的！
Aya, ubinti ni mpishi mzuri itakuwa. Kuku ananukia.
干嘛呢？
Ai, wewe una shida gani wewe? Jamaa yangu na yeye alikuja pale akachukua.
烤好一只。
Ah, tayari tukale tukale. Sasa wewe wewe shusha mikono. Tabasamu na yeye apate.
坐。
Jian, tafadhali kaa.
有酒有肉。
Tuna waini hapa pia, kaa kaa kaa. Wana waini, wana kila kitu. Omba omba zamani yuko pale katulia. Sasa huyo analiacha. Ambia bro, fanya mambo.
杰兄，白天说晚上给我讲故事吗？
Jiani, uliniahidi utanipa story usiku. Haya, nipe story.
说来话长，
Anasema ni hadithi ndefu sana.
都应该从8年
Anasema kila kitu kilianza miaka 10 na miaka 8 iliyopita katika kijiji hichi, katika valley ile. Miaka 8 iliyopita. Anasema ni Beto Shenji, si ndio eh? Kumbe na wewe unaijua pia. Anasema ndio naijua.
上最大的
Ilikuwa ni vita hatari sana duniani. Oye, jamaa akachukua. Wewe kaambia vunga anakula tu bro. Robot anakula na yeye huyu.
我也就只是听说
Anasema mimi pia nilisikia hiyo habari kwamba shetani alitoka katika dunia nyingine zamani. Alikuwa anaitwa Banjiangu.
整个武林
Aliweza kutaka kuifuta masharti ya hii dunia.
各方来了
Lakini watu wengi walihangaika kupambana naye, walikuwa ni wana masharti maarufu duniani.
朱简静也与这个大魔头同
Mwishoni basi kila mtu alikufa na huyo shetani alifia katika hicho kisiwa, yani katika hicho kivale.
那一战你在吗？
Anaambia wewe ulikuwepo kwenye hiyo vita? Bwana mdogo anasema mimi nilikuwa pale, lakini sikumbuki chochote.
已经什么都不记得了，说来也是可笑，
Anasema hakumbuki chochote.
经历了那件事，
Anasema ni kitu ambacho nilikikuta mimi mwenyewe,
并不比你们多。
ila sijui vitu zaidi kuhusiana na hicho kilichotokea pale.
因为事发的那天，
Anaambia katika siku ile ya ile accident niliumiza kichwa changu, yani kichwa changu kiliumia.
那天发生了什么？王华为什么要血洗中原？我爹和江湖的那些高手，
Na huko ndo niliumia vya kutosha na nilipoteza kumbukumbu. Sasa najiuliza kwa nini siwezi kupigana, na mimi ndo mtu pekee ambaye nilikuwa sijui chochote.
全都一无。
Mimi sijui chochote zaidi ya hiki.
二爷，
Kwa hiyo umekuja hapa kwa Second Master Lee kwa sababu unahitaji msaada ambaye hawezi kunisaidia mimi kurudisha kumbukumbu zangu.
帮我回，
Nimekuja kwake kwa sababu katika vita ama baada ya kupambana katika ile vita pale,
是因为李二爷，我爹邀请的江湖高
katika ile Max Mashwati, babangu alifia pale. Wengi sana walifia pale Shinji Valley. Habari zikafuma zikasema kwamba kuna watu wanne tu ambao walisurvive. Second Master Lee wa Hanyue Villa alikuwa ni mmoja kati ya hao watu wanne. Mwingine alikuwa ni Master Bai Kao kutoka Yongzhou na Hangau kutoka Change Casino, Chief Wang kutoka Santo Security.
长乐赌坊的镖局，现在都还
Hao wanne peke yao ndo wako hapa.
李二爷
Sasa nimekuja hapa kwa Second Master Lee kumuuliza kuhusiana na struggle nzima. Ameniambia kwamba baada ya hii competition ataniambia habari nzima kuhusiana na haya.
来龙去
也是怎么来的？
Sasa umejifunza wapi skills za detective? Anasema pia ni hadithi ndefu.
别，
Jen, wala usihangaike. Wine nzuri sana iko hapa. Jipatie wine, tutapata hadithi wakati mwingine. Haya, kula wine.
来，姐姐。
Haya, kula kula Jen. Wakati wa robot anazidi kumuibia bro. Tulia, nakula. Ehe, Jian anasema tuambie. Anasema kumbukumbu zangu zote zilianzia katika mti mkubwa kabisa.
脉开始，
Anasema katika huu mti mkubwa hapa ndo sehemu ambapo alijikuta yeye yupo miaka 8 iliyopita. Anasema nilipoamka pale nimegundua kwamba nilikuwa sikumbuki chochote.
浑身是伤，
Mwili wangu wote ulikuwa umeumia, kichwa changu pia kilikuwa kimeumia. Nilikuwa naogopa sana.
为什么会躺？
Sikujua kwa nini nilikuwa nimelala pale.
人随时杀了我。
Nilikuwa na uhakika kwamba kuna mtu alikuwa anataka kuniua mimi. Ndio uhakika tu ambao nilikuwa nao. Sasa
发现
mkononi nikagundua kwamba nilikuwa nimeshika piece of jade ambayo ilikuwa na maneno fulani. Kwa hiyo nikajikuta nimeingia katika kile kisiwa.
我开始
Nikaendelea kutembea bila kujua nini kilichokuwa pale. Basi nikapita kwenye kijiji ambacho watu wote walikuwa wameuawa pale.
金欢月王化同归，
Hapo nilikuta watu wote walikuwa wameuawa katika hiyo sehemu. Na especially baba yangu pia alikuwa ameuawa. Maana yeye ndo alikuwa anaongoza kikosi. Baba yake aliuawa katika sehemu hii, ambaye alikuwa ni Mr. Abuzi. Bwana mdogo alikuja huku. Anasema kwa sababu nilikuwa na njaa sana nikaingia huku. Nilipoingia jikoni, nilikuwa natafuta chochote kitu ili niweze kula. Angalau basi niweke tumbo sawa. Anasema alikuta chochote kitu pale. Anambia nilivyojaza tumbo langu, nikawa na nguvu sasa ya kufesi kilichokuwa kimetokea. Kwa hiyo baada ya hapo nilikuta kwamba kulikuwa kuna miili ya watu wengi sana pale.
见了王华的尸，
Kitchen sasa kulikuwa hakuna mwili wa yule mzee, ila hapa alikuta mwili wa huyu bwana huyu.
头发是红色的。
Anasema kwa sababu nywele zake zinafahamika zilikuwa ni nyekundu, lakini nilipokuta hapo nishangaa kumuona ni yeye ambaye ndo mtu ambaye nilisikia kwamba amemuua babangu. Aliua mashujaa wengi sana. Mwili wake ulikuwa jikoni.
我看到他的尸体之后，
Nilivyoona mwili wake ukiwa pale sikuogopa sana, maana nilijua amekufa. Ila nilipatwa na hasira kupita maelezo.
再死一次。
Nikataka afe tena mara nyingine zaidi. Kwa hiyo nikachukua kitu ili nimmalizie.
那时候我才意识到，
Hapo ndo niligundua kwamba mimi sijui mashoti.
那你后来怎么处置的他呀？
Ulimfanya nini baada ya hapo?
我把他的尸体和
Anambia nilimpiga mwili wake ambao ulikuwa umekufa, niliupiga sana mpaka pale nilipotosheka.
到树林里喂了。
Baada ya hapo nikapitia zangu msituni huko.
村民那儿听说的。
Labda pengine ulijua background ya familia yake.
房里
Ama nilikuta notebook ambayo baba yangu aliiweka katika chumba chake cha masomo.
神功秘籍，
Anasema ilikuwa na tekniki fulani za mashwati, nikajifunza skills za investigation ambazo baba yangu aliziandika namna ya kupeleleza. Ambaye baba yako alikuwa yuko vizuri sana kwenye mashwati na kwenye upelelezi. Una bahati sana, hivyo vyote bado viko.
这些
Anaambia nikijifunza hizo skills ninaweza kuendelea kutafuta ukweli.
功呢？
Sasa vipi kuhusiana na hicho ambacho ulikifanya? Ina maana baba yako ndo alikuwa ameweza kutengeneza kila kitu.
我并没有学会，
Anaambia mimi sijazikumbuka, yani sijazimaster zile zangu za mashwati.
让我
Kwa nini? Akaambia nimejaribu kujifunza kutokana na jinsi babangu alivyoandika, lakini ubongo wangu unaonekana hauwezi kushika hizo habari.
没，
Siku zote imekuwa hivi.
所以后来是不是重视？
Kwa hiyo mpaka mwisho nimefikiri kwamba ni vyema, inawezekana ubongo wangu uliumia sana. Kwa hiyo nikaamua kujifunza tu kitu kimoja.
但是
Ambia so big deal. Lakini miaka 4 iliyopita Kutokana na barua ya baba yangu niligundua kwamba nimefanya kosa kubwa sana baada ya kujifunza hichi.
自己犯
Manake kulikuwa kuna siri kubwa ambayo ilikuwa imefichwa.
藏了。正是因为这个错误，
Ilikuwa pia ni kwa sababu ya hili kosa. Kwa hiyo nikaamua kuondoka katika valley kwenda kutafuta ukweli wa miaka 8 iliyopita.
你爹的死有什么？
Kulikuwa kuna kosa, kulikuwa kuna tatizo katika kifo cha baba yako. Anasema ni kinyume.
是王化的死有。
Kulikuwa kuna kitu cha ajabu sana kuhusiana na kifo cha Mr. Wang Hua ambaye ndio shetani.
记得我之前说的红化尸
Unakumbuka nilikuambia kwamba mwili wake yani marehemu alikuwa hana nywele nyekundu tena, ambaye Devil Huang. Anasema ndio. Kwa hiyo alikuwa yule aliyekuwa amekufa pale, nikajua ni yeye, alikuwa si yeye. Jina lake anaitwa Nuozie. Alikuwa ni mtu mzuri sana zamani. Baada ya hii accident nimetafuta tena barua ya baba yangu, nikaangalia katika mifupa yote, bado sijakuta mfupa wa huyu mjinga ambao ndio mwili wa kweli wa Wang Hua.
爹的书信，把所有的尸骨那把黑剑化的尸
Kwa hiyo ina maana unamaanisha kwamba Wang Hua, shetani Wang Hua hakufa bado.
是话没
Anasema sina uhakika mpaka sasa, lakini hicho ndo kitu ambacho hata mimi nakihisi, kwa sababu nafikiri kwamba kilichotokea kipindi kile hakikuwa kitu rahisi kiasi hicho.
也是我所，因为我觉得事情简单。
Ndio maana nikaja kwa Second Master Lee kumuuliza kuhusiana na details zote, habari zote kuhusiana na Wang Hua. Kwa ushahidi wa kutosha naweza kuendelea kufanya upelelezi.
对了也好，
Anaambia hiyo ni good target,
这样
inaweza kupatia nafasi ya kuchagua tena.
机会。
是啊，等王化的事结束了，
Anasema uko sahihi. Basi baada ya yote haya kumalizika,
我也该想想以后的事了。
nitafikiria kuhusiana na maisha yangu ya baadaye.
成了，差不多得了。
Sawa. Just nyewe ili acheni kuongea Jan.
人，相信你一
Wewe ni detective na waka kwamba utapata kila kitu unachokitaka.
咱喝酒。
Wazee tunyweni bana.
感谢你，
Ah, sasa vipi ni kuamini wewe? Ambia hata mimi unaweza kuniamini tu. Mzee yuko pale, mara ghafla kuna radi imepiga.
喝两杯。
Ambia basi mimi nataka kunywa tu kidogo. Kwani kuna shida gani? Ambia mvua nataka kunyesha. Turudi katika vyumba vyetu tukalale. Oya wazee tukalale bana. Ya kweli jamani tukalale.
我的鸡。
Kuku wangu.
吃美了。
Ah, umeridhika sasa? Sawa. Kila mtu alikuwa anarudi katika chumba chake kwenda kulala. Jamangu wewe. Alichokuwa anaangalia ni nyama tu zilizobaki pale na waini. Fika pale, chukua nyama na nusa, ama fala anaacha kuku. Kumbe hapa hakuna cha roboti wala nini. Mara kauliza unafanya nini? Hui. Kwenda huko. Karudi kama ni roboti huko. Hamna cha roboti hapa huyu. La nasumaka. Tenzetu sasa. Wakaondoka kawaida tu. Kwa hiyo hakuna cha roboti wala nini. Basi master wa zamani ni mtu muhimu sana katika maisha. Sasa jamaa yangu akawa anafanya meditation katika chumba cha master wa zamani, lakini ghafla wakati akiwa yuko pale kuna mtu ambaye alikuwa yuko mlangoni. Huyu chali kumbuka ni yule mwenye mashwati katika hichi kijiji. Ndio yule chali ambaye ni mwanafunzi wa Master Lee, yani mwanafunzi wa master wa pili ama second master, ambaye huyu peke yake yeye na mwalimu wake ndo wanajua ile style ambayo muuaji anaitumia. Wao ndo wajuaji wa hiyo style ya Lee. Sasa alivyosikia hiyo, alivyohisi hicho kitu, ikabidi asogee mpaka pale mlangoni kuchungulia kuona mtu. Kwa hiyo ikabidi afunge mlango. Akafunga mlango. Sasa huku chali yako alikuwa anapita na mwamvuli, mara akaona kuna mtu kapita kule. Kahisi Akapiga hesabu. Akaona sije ikawa mbwai tena huku. Huyu mtu anapita huku na huku. Aya, ni mzimu au umeona eh? Ikabidi asogee mpaka pale. Akafungua mlango. Alipofungua mlango akashangaa, hakukuwa na mtu yeyote pale. Sasa asubuhi na mapema sasa. Angalia mambo jinsi yanavyokwenda, nafikiri utaelewa sasa. Asubuhi na mapema. Huku upande wa garden kama kawaida, watu wanakujaga kufanya usafi. Machali wa kufanya usafi wanakuja kufanya usafi huku garden. Sasa kuna mmoja alikuja kuchukua kuni huku. Kuchukua kuni garden ili kurudi zake kule upande wa pili. Vuka daraja, kile kidaraja ambacho kimewekwa na mwalimu, anakusanya hizi kuni ili kuzirudisha, ili kuzipeleka kule kwa ajili ya mambo mengine, mapishi na nini, tunajua tena eh? Au sio? Katika garden ya mwalimu, garden ambayo mwalimu aliipenda sana. Pia Alikuwa anakuja kutengeneza tengeneza hii garden ikae vizuri. Ndio kazi yao. Sasa akiwa pale akashangaa ameona mwili wa mtu uko pale. Tena huyu mtu anaonekana kachobekwa kabisa upanga. Yaani kapigwa bonge moja ya silaha kifuani. Kucheki. I say ni mtu kauawa I say. Kabidi atoke mbio, hata zile kuni akaacha na kutengeneza pia garden akaacha. Sasa anatakiwa kurudi katika sehemu ya tempo kule mahali ambapo watu wako kwenye kijiji ili awaeleze. Jamani, habari mbaya. Anarudi na habari mbaya. Hi, wewe mtu anaoga wewe. Senior brother amekufa. Yaani kaka mkubwa amekufa. Hii ni habari mbaya. Kaka mkubwa amekufa. Huyo ndo alikuwa anategemewa kwenye hichi kijiji. Hi! Kaka mkubwa inasemekana kafa. Sasa huyu mama naye alikuwa anajikuna kuna sana mikononi. I say. Jamani, habari mbaya. Kaka mkubwa amekufa. Kaka mkubwa amekufa. Habari mbaya. Habari mbaya ikaenezwa kwamba kaka mkubwa kauawa. Sasa hivi aliouawa ni mtu ambaye Charlie alianza kumtilia mashaka. Umeona? Ikabidi wamchukue na mwalimu kumpitisha katika sehemu hii kuelekea kule. Anasema ni kule upande wa pili. Kumbuka hapa anapita mtu mmoja mmoja, huwezi kupita wawili kutokana na hili daraja lenyewe. Master naye anapita namna hiyo. Ni kipofu huyo kapita, msije mkahisi labda vipi. Charlie naye akapita. Watu wote inabidi wapite sehemu hiyo ili kuelekea upande wa pili kwenda kuangalia. Ombaomba zamani naye anapita. We weka lishoka pembeni. Huwezi kwenda na silaha umebeba, yani we peke yako tu uzito huo.
要你管？
Mbona unamwacha anaenda, ukamwambia ufuata mambo yako. Utaanguka wewe. Aanguki huyo hata kidogo.
掉下去，掉下去！
Ha. Anguka, anguka, anguka. Alianguki. Huyu naye akapita. Wow. Hiyo huwezi pita nayo huko. Akaruka na yeye. Kalisukuma, hey, hey. Chali yako ni mchokozi. Walifika paka hapa.
这
Hap, hap.
早上就在这儿啊！
Alikuwa hapa sasa hivi tu asubuhi hii. Kakuta mwili wa marehemu hapa.
人玩呢？
Mbona unatuletea ujinga asubuhi asubuhi? Alikuwa hapa kia Mungu.
我早上
Mimi nilikuwa natengeneza hapa asubuhi. Hapa nilipomaliza kutengeneza hii nikamuona pale.
看得真真的。
Mwili wake ulikuwa pale umeuawa kabisa, nikachomwa kabisa hapa.
那尸体呢？
Haya, mwili uko wapi?
搬走了。
Labda pengine kuna mtu kauhamisha eh.
搬到哪儿去？
Sasa atakuwa kauhamishia wapi?
我知道。
Anaambia najua. Baada ya Huang kujiua peke yake. Alijua nini tutakuja kumwangalia hapa. Ambaye hawezi kujiua peke yake.
尸体在哪里跑？
Maiti imekimbia, akamwambia maiti itakimbiaje?
尸体不
Maiti unasema haiwezi kukimbia?
来了。
Vipi kuhusiana na hilo zombi linalotembea?
是。有什么？
Marehemu anakuwa na maisha ya kukimbia tena? Anasema yeye ni tofauti. Sasa anasema kwamba mwili wa marehemu haonekani pale. Ambia Huonian hajajiua. Na hii maiti hata yeye pia ameuawa. Kwa hiyo tujiandae. Huyu mtu kauawa na katolewa hapa. Kuna kitu kinaendelea, nifateni. Mpelelezi akasema nifateni. Detective anasema nifateni chap chap. Eh bwana, ni katika episode ya 6 katika picha safi smart bomba ya ukweli kabisa hii hapa. Wanaita The Swordman Detective. Mwanaupanga mpelelezi. Baba, baba, baba. He. Wanaelewa baba la baba. Twende katika episode ya 7. Tusonge mbele na mashine hii hapa bila kupoteza wakati, sambamba kabisa na Mr. Golden Voice. 0753657787 na 0672773520. Usidevela, usiogope mzee baba. Mambo yanasonga mbele. Nami niko pamoja nawe mwanzo mwenga.